Leo tunachambua sheria ya 43 kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Anaita Work on the Hearts and Minds of Others, fanya kazi kwenye mioyo na akili za wengine. Swali kubwa, kwa nini ni bora kushinda watu kwa hisia na mawazo badala ya kuwalazimisha? Endelea kutazama kwa sababu funzo hili linaweza kubadilisha namna unavyoshirikiana na watu kwenye maisha na biashara. Robert Greene anaendelea kwa kusema, coercion creates a reaction that will eventually work against you. You must seduce others into wanting to move in your direction. Tafsiri yake, kulazimisha kunazalisha majibu ambayo yatakupinga baadaye. Lazima washawishi wengine watake kuenda upande wako. Nguvu ya kweli sio kulazimisha, bali kushawishi. Ukishinda mioyo, watu wanakuwa wafuasi wa hiari. Ukishinda akili, watu wanatetea mawazo yako hata ukiwa haupo. Robert Greene hutumia visa vya kihistoria na falsafa kutufundisha kwa undani. Hebu tusikilize. Kisa cha Louis XIV wa Ufaransa. Le Roi Soleil, mfalme wa jua. Alitawala kuanzia 1643 hadi 1715, karibu miaka 72, moja ya utawala mrefu zaidi barani Ulaya. Lakini siri yake haikuwa tu kwenye jeshi au sarafa, ilikuwa kwenye mioyo ya watu. Aliunda kasri la kifahari la Versailles, si tu kama nyumba ya kifalme, bali kama jukwaa la kuonyesha hadhi yake. Alipanga sherehe, muziki, dansi na sanaa kwa kiwango ambacho kila mtu alimuona kama kiini cha taifa, jua ambalo wote wanamzunguka. Waheshimiwa wa Ufaransa walikubali kumpa nguvu zaidi kwa sababu walihisi fahari na heshima kuwa karibu naye. Kwa kugusa hisia, uzuri, fahari na heshima, Louis XIV alitawala si tu nchi yake, bali pia mtindo wa maisha wa Ulaya mzima. Alibaki akijulikana kama mfalme wa jua, mtu ambaye taifa lake lilimzunguka kwa hiari, si kwa minyoro. Ukitawala mioyo, akili zitakufuata. Ndio maana nguvu za Louis XIV ziliishi zaidi ya hofu, ziliishi kama mwanga wa jua. Kisa cha Steve Jobs, mtaalamu na mvumbuzi wa Apple. Wakati Apple ilipozindua iPod mwaka 2001, Jobs hakusema tu kuhusu device ndogo ya kusikilizia mziki. Alisimama jukwani na kutamka maneno yaliyogusa mioyo ya watu. Kwa kusema tu 1000 songs in your pocket. Huo ulikuwa uchawi, si data, si specifications, bali hisia safi. Watu walihisi muziki wao, maisha yao, kumbukumbu zao zipo mfukoni mwao. Jobs aliunda jamii ya wafuasi, si wateja tu. Kila uzinduzi wa Apple ukawa tukio la kihisia, si tu kibiashara. Hivyo bidhaa zake zikawa zaidi ya teknolojia, zikawa sehemu ya utambulisho wa watu. Ukitaka nguvu ya kudumu, usiuze bidhaa. Gusa mioyo na akili za watu. Hapo ndipo wataishi nawe milele. Jinsi ya kutumia sheria. 1. Toa uelewa wa kina. Watu wanataka kujua kuwa hawasikilizwi juu juu, bali unaingia ndani ya hisia na changamoto zao. Ukijua maumivu yao, ndoto zao na hofu zao, wanajisikia salama karibu nawe. Siri ni kusikiliza zaidi kuliko kuzungumza. 2. Tumia lugha ya hisia. Binadamu hawahamasishwi tu kwa hoja za mantiki, bali kwa maneno yanayogusa moyo. Lugha ya hisia huleta mshikamano. Mfano, najua unavyohisi au hili litabadilisha maisha yetu sote. 3. Shinda kwa mfano, si kwa kulazimisha. Nguvu ya kweli huonekana kupitia mfano wako binafsi. Watu wanaamini zaidi kile wanachoona kikifanya kazi, sio maneno wanayosema peke yake. Ukionyesha tabia bora, nidhamu na maadili, watu wanavutiwa kukufuata bila kulazimishwa. 4. Jenga uaminifu. Uaminifu ni msingi wa kushinda mioyo na akili. Watu wanapojua hutawasaliti, wanaekeza hisia na mawazo yao kwako. Uaminifu hujengwa kwa kudumu katika misimamo, uwazi na heshima. 5. Tumia maono. Watu hutafuta kitu kibwa cha kuamini, ndoto au maono makubwa yanayowavushia zaidi ya maisha ya kawaida. Akili huchochewa na mantiki ya kwa nini tunafanya hivi? Moyo huchochewa na matumaini ya Tutafika wapi tukifanikiwa? Tahadhari. Usiwe manipulative kupita mawembe. Ukicheza na mioyo bila dhati, utagundulika. Usitumie mapenzi bila mipaka. Upendo bila heshima ya akili hugeuka udhaifu. Maoni kutoka Fikra Chanya. Ukitaka nguvu ya kudumu, usishinde tu vita, shinda mioyo na akili. Usisahau kufollow na kusubscribe Fikra Chanya kwa sababu video inayofuata itafungua siri nyingine kubwa zaidi kutoka kwenye kitabu cha The 48 Laws of Power.